Wa magari wanaotumia barabara kuu ya Lamu, Witu na Garsen kaunti ya Lamu wamelalamika kwamba safari hucheleweshwa kwa saa nyingi kwa sababu ya kusubiri maafisa wa polisi wa kuandamana na msafara wa magari. Masharti hayo yaliwekwa na serikali ili kuzuia mashambulizi ya Alshabab katika barabara hiyo. Rahma Rashid anaarifu.
Wahudumu wa magari katika barabara kuu ya Lamu Garseni wanalazimika kusafiri kwa kufuata msafara wa maafisa usalama ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi yaliyokuwa yakishuhudiwa katika barabara hiyo. Wahudumu hao wamelalamika kuchelewa kwa safari zao kwa sababu ya kutumia muda mwingi kusubiri msafara wa maafisa usalama wanaosindikiza magari yao. Chelewa hiyo pia inazidishwa na masharti kuwa abiria washuke zaidi ya mara tatu katika vizuizi vya barabarani ili kukaguliwa na maafisa usalama.
Escort ilikuwa inacheleweshwa sana. Gari kutoka Mombasa ilikuwa inachelewa kwa muda, inachukua muda mrefu, masaa 10 kufika Lamu. Ndio ikabidi tukachukua jukumu kuandikia serikali na kuwaomba kwamba waangalie sana jambo la kuhusu usafiri wa Lamu Mombasa. Barabara ya Lamu imekuwa ni udhia mkubwa sana. Ukitoka Mombasa ukija ukifika Minjila, watu wanateremshwa wote kwenye gari, vitambulisho, tuna mama wazee, tuna wagonjwa. Akitoka tena hapo akifika Gamba anateremshwa, toa kitambulisho, fungua mizigo. Imekuwa sasa kama ni nchi ambayo iko kwenye vita.
Sisi tukifika roadblock tunafunguliwa, tunaenda, wao wakiwa wanalinda maeneo instead ya kutulinda sisi, ati watufuata na sisi, wao walinde yale maeneo ya waweke usalama kwa yale maeneo.
Ni hali iliyosababisha kamati ya usalama kaunti ya Lamu na kaunti ya Tana River kufanya mkutano wa dharura pamoja na wahudumu hao ili kuafikiana jinsi watakavyoendesha shughuli zao pasipo na abiria kusumbuka na usalama pia kuweko. Mkutano huo umefanyika katika eneo la Minjila, kaunti ya Tana River, ukiongozwa na msimamizi wa jeshi kaunti ya Lamu, kamishna wa Lamu Irungu Macharia, sawa na kamishna wa Tana River Mbogai Rioba. Katika kuafikiana, kamishna wa Lamu amesema wataongeza maafisa wa polisi barabarani kupunguza muda wanaochukua abiria kufika wanakoelekea.
Kuna magari ambayo itakuwa ikitoka asubuhi saa 1:30 kule kwetu Mokowe, yanafika hapa Gamba saa 4. Ingine itakuwa imetoka hapa saa 1 imefika kule saa 4, saa 4 saa 5 hivi kutakuwa na nyingine inarudi huku. Ikikuja huku saa 5:30 saa 7 tena tuna escort nyingine wanarudi huku. Hata wale wao wanachelewa wakitoka Mombasa nini Nairobi wanafika saa 9 pia watakuwa wakipata escort ya kuwasindikisha, ndio Wakenya waache kukwama kwa barabara.
Na baada ya kikao hicho, wahudumu hao wana matumaini huenda biashara zao zikafufuka, wakisema wamekuwa wakikosa abiria ambao badala ya kusafiri kwa barabara wanasafiri kwa ndege.
Sasa watu wengine huwa wanashindwa kwa usafiri huu, ndo tunakosa abiria. Kusema la kweli, kazi imeanguka sana yetu ya PSV kwa sababu hii mambo ya escort, kwa sababu escort vile walivyoipanga mwanzo, si kama watakubaliana na sisi hivi leo watapanga mara nne, basi itakuwa ni urahisi, itakuwa malalamishi pia hakuna. Na pia sisi tulikuwa hatutaki pia hiyo escort, tunataka kuwe na patrol, lakini huwezi kushindana na wao kwa sababu wametupa nafasi nzuri. Tuangalie itakuwa vipi, ikiwa kuna malalamiko tutarudi tukae tena.
Kwa hivyo sasa hivi kuna escort 4. Kwa hivyo ni afueni, consumer watapata afueni, na sisi stakeholders tutakuwa tuna afueni ya kazi.
Na tuna disagree to agree, but la msingi lazima kuwe na smooth security, wa enhance waendelee, lakini tuwe na smooth flowing ya watu kuenda Lamu, watu kwenda Tana River, watu kwenda Nairobi, watu kwenda Mombasa bila dhiki za security.
Wahudumu wa magari wanaotumia barabara hii ya Lamu Witu na Garseni watalazimika kufuata msafara wa maafisa wa polisi, yani escort, hadi bandari ya Lamu itakapoanza kazi rasmi ya kupakia na kupakua mizigo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka barabara kuu ya Lamu Witu Garseni, Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.